Nikimzungumzia JCB na Watengwa, mimi hawa ni rafiki zangu, lakini ni kama ndugu kabisa, ni familia kwa sababu long time tumefahamiana na JCB siku nyingi sana. Unajua Arusha sisi generation yetu, yani ile era yetu ya rap, wakati tunaanza Arusha tulikuwa ni brand tofauti tofauti, lakini tulikuwa tunaishi kama familia moja, tulikuwa tuna love, tulikuwa tuna upendo. Yani kulikuta mimi nimetoka zangu Sinoni daraja mbili naenda zangu pale Mnazi Mmoja dukani kwa JCB pale na chill kama maskani, tunapiga stori nyingi namna gani tunaweza tukatusua na tukatoboa kwenye hii game Tanzania na Afrika katufahamu. Lakini pia pale kwa JCB tulikuwa tunapata vitu vingi sana. JCB alikuwa ni mtu ambaye anapata latest albums kipindi kile bana, yani kabla ya mtu yoyote, yani album za Marekani zinatoka JCB anazipata wiki hiyo hiyo, tape zinafika pale, majarida ya Kimarekani ya Kinyamwezi, yale magazeti nini, tulikuwa tunachukua kwa JCB. Kwa hiyo yani ilikuwa ni zaidi ya wanamuziki, ilikuwa ni ndugu, ni we brothers, na mpaka inakuja inaanzisha Watengwa, kwa sababu JCB mimi nimefahamiana naye kipindi hicho, walikuwa ni hardcore unit wakiwa na kina Spark na kina Lodice, yeah, Who Squad kipindi hicho. Kwa hivyo nadhani kwa watu ambao walikuwepo Arusha ile generation wanajua sisi tumeishi vizuri since day one mpaka sasa hivi. Tulikuwa tunashindana kwenye mziki na nini, lakini ilikuwa ni vitu vya kujenga tu, au sio bana? Mpaka leo hii umeona Watengwa imekuja imeanzishwa na inafanya movement kubwa kwenye hip hop, ni kitu kikubwa sana. So may I wish you guys all the best, Watengwa, JCB, Yuzo, alright, pamoja na Chindo Man. Bana, unajua tumetoka mbali sana brothers, na nyinyi mmeplay part kubwa sana kuiweka hip hop ya Arusha kwenye ramani ya muziki wa hip hop Afrika na dunia. So I wish you guys all the best. Yo, get ready for new album ya Watengwa guys. Full ile Baraka. You already know what it is. A city in the house.